Msifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani. Kama kupata nafasi ya kuhudhuria misa ya asubuhi, basi alasiri hii ya leo TBC1 ndio kanisa lako kubwa kabisa. Unasali na mamilioni ya Wakristo popote Afrika Mashariki na ulimwenguni kote. Katika Jumapili hii ya leo nimeweza kutembelea parokia ya Mtakatifu Petro iliyopo Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Kumbe kwa namna ya pekee tunasali na Wakristo wa hapa. Historia fupi ya kanisa hili la Oysterbay ni kwamba lilijengwa mwaka ule wa 1958 na Padre Monsignor Dennis. Ni zamani kidogo, karne ya 20, katikati mwa karne ya 20, basi kanisa hili ndio liliposimama na kujengwa vizuri. Kwa namna ya pekee katika Jumapili hii ya leo, parokia hii ya Mtakatifu Petro Oysterbay imepokea ugeni mkubwa kabisa. Hawa si wengine ni waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Familia Takatifu kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa. Hili ni jimbo jipya kabisa mtazamaji, linaloongozwa na Mhasham Askofu Bernardin Mfumbusa. Kumbe leo ni siku ya furaha kabisa. Uone kwamba hata watu kutoka vijijini wanakuja kuhubiri sasa mjini, kueneza neno la uzima. Waimbaji hawa wametoka parokia ya Itololo iliyopo nje kidogo ya Jimbo Katoliki la Kondoa, na wapo hapa jijini Dar es Salaam wakihubiri neno la uzima, kuwa Yesu anaponya, kuwa Yesu anaweza, na kuwa Yesu yeye ndiye tutamfuata awe kiongozi wa maisha yetu. Misa takatifu karibu itaanza ikiongozwa na mapadre wawili. Yupo Padre Christian Likoko ambaye ni paroko kutoka parokia Kizinga iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, na vile vile yupo Padre Dennis Wagira, katibu wa jimbo. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana mpiga picha Hamis Mwege. Kwa pamoja tunakukaribisha uweze kusali na Wakristo hapa na uweze kuona waimbaji kutoka kijiji cha Itololo, parokia Itololo, kutoka jimbo jipya kabisa Katoliki la Kondoa Irangi. Na kabla sija kuingiza ndani ya kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam, niweze kuongea na moja ya familia takatifu kutoka parokia ya Itololo kule Kondoa Irangi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pengine jitambulishe kwa watazamaji wa TBC1, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Vedastus Seda, ninatoka parokia Itololo, jimbo Katoliki la Kondoa. Na hapa Dar es Salaam ni mwenyekiti wa kamati iliyoandaa hafla ya uzinduzi wa albamu ya kwaya hii ya Familia Takatifu kutoka parokiani Itololo, jimboni Kondoa.
Hebu tuelezee kwa kifupi sana uwepo wa waimbaji hawa wa Familia Takatifu kutoka parokia Itololo. Ni tukio la pekee na la kihistoria katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hebu elezea kwa ufupi.
Kwanza kabisa ni vizuri tukafahamu kwamba ndani ya jimbo Katoliki la Kondoa hii ndiyo kwaya ya kwanza kurekodi na kutoa nyimbo katika albamu kwa maana ya CD na DVD. Albamu hiyo inajulikana kama Hiki Ndicho Kizazi cha Wakutafutao Bwana. Maandalizi ya uzinduzi wa albamu hii yamefanyika kwa muda mfupi sana. Maandalizi yalianza tarehe 5 na kukamilika hivi karibuni, na leo ndio kilele cha maandalizi hayo.
Uinjilishaji, pengine waimbaji wamefika hapa, lengo la wao kufika hasa katika kutangaza jina la Yesu ni kitu gani?
Lengo kwanza kabisa, kama tunavyofahamu, jimbo Katoliki ni jipya la Kondoa. Kwa maana hiyo ni kuinjilisha na kuinua hali ya imani katika jimbo Katoliki la Kondoa. Kwa hivi hawa tunaamini ni chachu. Kwaya zingine ndani ya jimbo hilo wataiga, watafanya kazi kama waliofanya hawa na zaidi na zaidi.
Basi hivi sasa nikupeleke ndani ya kanisa la Mtakatifu Petro tayari kwa misa takatifu.
Ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ikumbukeni ajabu zake alizofanya, miujiza na hukumu za kinywa chake. Ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Utukufu kwa Mungu juu, na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristu, Mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie.
Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu.
Peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristu, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kujia kutoka kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuzidishie imani, matumaini na mapendo, utuwezeshe kupenda unayoamuru, tustahili kupata na hayo unayoahidi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kipindi cha kutoka kanisani alasiri hii ya leo kikujia kutoka kanisa la Mtakatifu Petro, parokia ya Oysterbay iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wageni waalikwa kwaya ya Familia Takatifu kutoka parokia ya Itololo, Jimbo Katoliki la Kondoa, wapo hapa jijini Dar es Salaam wakiinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hivi sasa ni somo la kwanza tuweze kutazama.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima, ukiwatesa watu hao katika neno lolote. Nao wakalia, mimi hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua nyinyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiweke kwake mfano mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida, ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokee nguo ya jirani zako. Rehema lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa, maana hivyo nguo ni kifuniko chake, na hivyo peke yake ni nguo ya uongozi. Je, atalia nini? Itakuwa hapo atakaponililia mimi, nitasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Neno la Bwana. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana. Mungu wangu, nakupenda sana. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu, na Mwokozi wa Mungu wangu. Bwana Mungu wangu ninayekukimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, na ngome yangu. Nitamwita Bwana aistahiliye kusifiwa, hivyo nitakuokoa na adui zangu. Nakupenda sana. Bwana ndiye aliye hai, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ampa mfalme wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili Hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunaposikia Injili ambayo tumeisikia sehemu ya Injili ya Mwinjili Mathayo juu ya upendo kwa Mungu na juu ya upendo kwa jirani, inabeba dhima nzima ama inabeba ujumbe mzima wa Jumapili ya leo ambayo ni kupendana ama upendo kwa Mungu na kwa jirani. Na hata somo la kwanza ndivyo linavyoonya juu ya mahusiano kati yetu na wageni, kati yetu na yatima na kati yetu na wajane, kwamba kuwatendea mazuri, kuwatendea mema. Masadukayo walimuuliza Yesu juu ya uhalali wa kuoa na kutoa taraka, na walimwambia kwamba kulikuwa kuna ndugu saba ambao walioa mwanamke mmoja. Mmoja wa kwanza ameoa akafa, akaja ndugu wa pili akaoa naye akafa, wote saba wakafa. Sasa swali walilokuwa wamemuuliza, je, kule mbinguni atakuwa ni mke wa nani? Kwamba ndugu saba wameoa ama zaidi, hiyo sio kitu cha kushangaza, labda pengine hata katika historia za mila na desturi zetu katika makabila mengine, akioa mmoja akifa anarithi mdogo, basi maisha yanakwenda hivyo. Lakini swali ambalo Masadukayo walimuuliza kwamba mbinguni atakuwa na nani, hawakuwa na maana ya lilo aliloliuliza. Walikuwa wamemtega Kristo kutaka kusema ama kutaka kusikia atasema nini, kwa sababu Masadukayo hawaamini katika ufufuo. Wanaamini kwamba maisha yanaishia hapa duniani, na hivyo walimtega iwapo kama Kristo ataongelea juu ya maisha baada ya maisha ya hapa duniani. Na yeye akaanza kuwaeleza tena kwa upole tangu Ibrahimu kwamba Mungu wetu ni Mungu wa walio hai. Sasa hilo jibu peke yake linamaanisha uhai wetu ni wa milele. Na akaanza kutaja Mungu wetu ni Mungu yule ambaye ni tangu Ibrahimu, ndiye Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Isaka. Manake mwendelezo wa uhai hata baada ya maisha ya hapa duniani. Kwa jibu hilo la Kristo liliwafunga midomo Masadukayo, ingawaji walimuuliza kwa kumtega. Na ndio maana katika Injili ya leo inaanza kwa kusema baada ya kuwafunga midomo Masadukayo, Mafarisayo nao wanakuja na swali lao juu ya upendo. Lakini swali la Masadukayo na lenyewe Kristo analijibu kwa upole, kwa upendo na kwa mafundisho mazuri na ya kina. Sasa swali tunalojiuliza, na kama tulivyosikia katika somo la kwanza, je, Kristo hakujua kwamba lile swali lilikuwa ni la hila, lilikuwa ni la kumjaribu kama tulivyosikia katika Injili? Na wakati huo Kristo tunasoma katika maandiko pale ambapo alilisha watu mikate, wakala wakashiba na wakasaza. Baadaye akaondoka kwenda mlimani, watu wakamtafuta, wakazunguka kujua Kristo yuko wapi. Walipofika kule, kwa maneno mazuri kabisa wakamwambia, Bwana, umefika lini huku? Na yeye akawajibu, Hamnitafuti kwa sababu ya neno ambalo nimewahubiria, ila mnanitafuta kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Na leo hii kwa nini Kristo anawajibu Mafarisayo kwa upole na kwa kuwafundisha, wakati anajua swali lao ni la hila, swali lao ni la mtego? Na hivyo hivyo amewajibu Masadukayo, ukisoma katika mistari inayotangulia juu ya ufufuo, kwa upole na kwa unyenyekevu. Kristo anatufundisha haijalishi maswali hayo walimuuliza kwa lengo gani, lakini maswali hayo yalikuwa ni maswali ya msingi na yanayohitaji mafundisho. Ni kama vile leo tunaweza tukamuuliza Kristo ama tunaweza tukamuuliza Mwenyezi Mungu, hivi unataka kutuangamiza kwa Ebola ama unataka kutuangamiza kwa ugonjwa wa ukimwi? Iwe kwamba tunauliza kwa sababu ya vionjo vyetu na tamaa zetu za mwili tuweze kuwa na starehe ya kufurahisha miili yetu, au iwe kwamba tunauliza kwa sababu ya mateso tunayopata. Mwenyezi Mungu anajibu juu ya hali tunayokuwa nayo katika maisha. Na jibu la Mwenyezi Mungu ndio huo upendo ambao unatufanya sisi tuwe tayari kupokea neno la Mwenyezi Mungu na kudhihirisha hilo neno la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na ndivyo ambavyo tunapewa onyo ama tahadhari katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka, kwamba katika kitabu hiko cha Kutoka tunaambiwa kwamba tusiwatendee vibaya wale ambao ni wageni kwetu, tusiwatendee vibaya mayatima na wajane. Lakini somo linatupa tahadhari kwamba hata na sisi tulikuwa wageni. Kwa hiyo tuna wajibu kwa sisi mafanikio ya kiroho na imani tuliyokuwa nayo kwa kuondoka katika dhambi, tuna wajibu wa kuwapokea wengine kwa upole na kuwafundisha upendo wa Mwenyezi Mungu kwa mfano wa maisha yetu. Ninaposoma hiyo sehemu ya somo la kwanza kitabu cha Kutoka kwamba hata nyinyi mlikuwa hivyo, nakumbuka kwanza maana na natafakari juu ya kuwa mgeni. Pili na tatu, nakumbuka na kutafakari juu ya maana ya kuwa mjane na maana ya kuwa yatima katika maisha yetu leo hii. Ndugu zangu, tunapoongelea juu ya kuwa mgeni, tunapoongelea juu ya kuwa yatima na juu ya kuwa mjane, hivyo vyote havina maana katika maisha yetu iwapo hao ambao tunawaona ni yatima, tunawaona ni wajane, tunawaona ni wageni, wanapata upendo wa Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani alasiri hii ya leo, kikujia kutoka kanisa la Mtakatifu Petro. Hii ni parokia ya Oysterbay iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Katika siku hii ya leo parokia hii imeweza kupata ugeni mkubwa kabisa, ambapo waimbaji wa kwaya ya Familia Takatifu kutoka parokia Itololo kutoka jimbo jipya Katoliki la Kondoa wamefika hapa jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na waimbaji hawa wamesafiri, basi wapo jijini hapa Dar es Salaam wakilianeza ama wakihubiri kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji. Na vile vile waimbaji hawa wamefika hapa kwa lengo la kuiweka wakfu albamu yao mpya kabisa ambayo wanaizindua katika parokia hii ya Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Misa hii takatifu inaongozwa na mapadre wawili akiwemo Padre Christian Likoko kutoka parokia Kizinga na vile vile ipo Padre Dennis Wagira, katibu wa jimbo.
Ni wakati wa kumtolea Mungu Baba asante. Sina budi mimi kusema Mungu Baba asante. Mungu Baba asante. Mungu Baba asante kwa mema yako
Mtazamaji, ni kipindi cha Kutoka Kanisani alasiri hii ya leo, tukisali na Wakristo wa parokia ya Oysterbay iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, na wageni hawa kwaya ya Familia Takatifu kutoka parokia Itololo kutoka jimbo jipya la Kondoa ndio wanaipamba misa ya leo, na wakati huu Wakristo wakitoa sadaka zao.
Ndugu zangu waliponikimbia hukuniacha, rafiki pia walipokimbia hukuniacha. Mungu Baba asante, Mungu Baba asante kwa mema yako yote. Baba Mungu Baba asante, sina cha kukulipa, sina cha kukulipa, sina cha kukulipa, bali natoa hii asante. Familia takatifu daima, shetani haweza kuivuruga, kama vile familia ya Mama Maria na Yosefu na Bwana Yesu.
Waimbaji kutoka parokia ya Itololo, kwaya ya Familia Takatifu kutoka jimbo jipya la Kondoa, wakiwa wameinjilisha wimbo mzuri kabisa wa Familia Takatifu.
E Bwana, tunakuomba upokee dhabihu tunazokutolea wewe mtukufu, ili ibada tunayofanya iwe hasa kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, jambo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu, si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu kwa milele yote. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe za furaha.
Kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, basi tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa kumtuma Roho wako juu yake kama umande, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutangaza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapofanya ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetuona tunastahili kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, maaskofu wasaidizi Eusebio na Tito na wakleri wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake bikira huyo, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya Kristo, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, aliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na kulikusanya katika umoja kama yalivyo mapenzi yako, wewe unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani ya Kristo.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, Bwana tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Waumini wakiwa wamemaliza kupokea sakramenti takatifu na waimbaji wakiwa wamemaliza kuimba wimbo wao mzuri kabisa, kwaya Familia Takatifu kutoka parokia ya Itololo inayopatikana kutoka jimbo jipya la Kondoa Irangi, wakiwa wametembea mbali kabisa hadi katika jiji hili la Dar es Salaam kwa lengo la kuja kuinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na katika kazi moja ambayo wataifanya ni kuimba katika misa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Vile vile wanaiweka wakfu DVD yao yenye nyimbo nzuri kabisa za kuinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtazamaji, kijijini huko watu wameamka, Yesu anahubiriwa kisasa zaidi. Tazama, waimbaji hawa wameweza kurekodi hata video katika mandhari za kijiji cha Itololo huko Kondoa. Kwa leo wamebahatika kufika Kondoa, inapatikana mkoa wa Dodoma, na Kondoa hivi sasa ni jimbo linalojitegemea kabisa, likiongozwa na askofu. Huyu ni Mwasham askofu ambaye ndio aliteuliwa kwa mara ya kwanza kabisa kuliongoza jimbo hilo, Richard Pana, anajulikana Askofu Bernardin Mfumbusa ambaye ndio askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki la Kondoa. Na hawa ni waimbaji wake ambao wamefika hapa kwa minajili ya kuinjilisha habari za Yesu Kristo katika jiji hili la Dar es Salaam. Mwasham Bernardin Mfumbusa ndio askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki la Kondoa. Kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka kanisa ama parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Misa hii ikiwa inaelekea ukingoni na ikiwa inaongozwa na mapadre wawili, Christian Likoko kutoka parokia Kizinga na vile vile Padre Dennis Wagira, katibu wa jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Na mtazamaji, misa takatifu imekamilika kutoka kanisa la Mtakatifu Petro parokia ya Oysterbay iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Misa hii takatifu ikiwa imeongozwa na Padre Christian Likoko kutoka ni paroko wa parokia Kizinga iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, akiwa ameshirikiana na Padre Dennis Wagira, katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Waimbaji ambao wameimba kama unavyoona ni kwaya hii ya Mtakatifu Familia Takatifu kutoka parokia Itololo hapa kule jimboni Kondoa. Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, leo imekuwa ni Jumapili ya pekee ambapo tumemsifu Mungu, tumesali, tumefurahi na mioyo yetu imeweza kuburudika kwa neno la uzima. Kumbuka katika Jumapili ya leo tumeweza kusali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Petro, parokia ya Oysterbay iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Moja ya parokia ya zamani kabisa, ilianzishwa mwaka wa 1958, karne ya 20. Hapa tayari kanisa lilikuwa limejengwa na mpaka hii leo hii ni parokia kubwa na ina mambo makubwa kabisa katika habari za kumwinjilisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Misa takatifu imekamilika ikiwa imeongozwa na padre, hao walikuwa ni mapadre wawili, Padre Christian Likoko, paroko wa parokia ya Kizinga iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, vile vile Padre Dennis Wigira, katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Waimbaji ni kwaya wageni hawa ambao wametoka Jimbo Katoliki la Kondoa, parokia ya Itololo. Waimbaji wa kwaya ya Familia Takatifu wamefika hapa jijini Dar es Salaam na kuinjilisha kwa njia ya uimbaji katika parokia hii ya Oysterbay. Unaona watu vijijini wanavyoimba vizuri kabisa. Kabla sijamaliza kipindi hiki ama kufunga kabisa kipindi hiki, ninaye hapa mtu mmoja, mzee mmoja hapa. Karibu mzee wangu uongee na TBC.
Nashukuru sana bwana Milele amina bwana Festus.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo imekuwa ni siku ya shangwe kabisa. Pengine wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Ezekiel Felix Isaka.
Bwana Isaka, na wewe mwenyeji wa Itololo ama wapi?
Mimi natoka Haubi.
Haubi.
Haubi ni kijiji cha zamani, ndio parokia ya zamani. Itololo limezaliwa na Haubi, na ndio kisa cha kufuatilia sana hii shughuli za Itololo.
Leo tumeweza kuona waimbaji kutoka parokia Itololo wana kijijini kule wamefika mjini kwa ajili ya kuinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe unalitafakari vipi hili?
Ni hatua moja nzuri sana katika swala la uinjilishaji. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kutia moyo na jambo la angalau tu kuwapa nguvu kwaya kama hizi ziendelee kufanya shughuli kama hii, na hasa hasa tukikumbuka kwamba hii ndio mara ya kwanza kwa kwaya yote kutoka jimbo jipya la Kondoa kufanya shughuli kama hii ya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele baza kwako mtangazaji, ndugu Makerubi.
Nzuri kabisa.
Ndiyo.
Mimi nimeipenda chata yako hii nzuri sana, umenikumbusha Padre Cypriani wa kule Itololo nafikiri, Mpasionisti.
Ndiyo. Mpassionist. Ndiyo.
Hebu tuelezee umuhimu. Tumeona leo kwaya hii ya kutoka kijijini imeweza kufika mjini kuinjilisha habari za Yesu Kristo mfufuka kwa njia ya nyimbo. Wewe unatafakari vipi? Ushikie tu.
Kwa kweli kumtangaza Kristo kwa njia ya nyimbo ni njia nzuri sana, kwa sababu watu wengi wanachukua muda mrefu kusikia habari zile zile na wanatafakari, kwa sababu inachukua muda mrefu kwa maneno yale ambayo pengine wakati mwingine mtu anaenda na ile rhythm au ule muondoko wa wimbo, lakini polepole anatafakari alafu anaelewa vizuri. Kwa hiyo nimevutiwa kwa namna pekee kuona kwaya inatokea parokia Itololo kule Kondoa ambako wanahubiri na walianzisha kanisa hilo wapashonisi wa kwanza kwenye miaka 1934. Kwa hiyo nimefurahi sana na namshukuru Mungu kwamba wameweza kufanya kazi hiyo hata hapa Dar es Salaam.
Padre, pengine ujitambulishe jina lako, nilikuwa sijajua, tafahamu, ujitambulishe jina lako na unatoka wapi?
Mimi naitwa Padre Alois John Nguma, mkuu wa shirika la Passionist hapa Tanzania. Kwa kuwa paroko wa hii parokia ya hii kwaya ya Familia Takatifu ni wa shirika letu, basi nilikuja ili kumsindikiza na kuwa na wanakwaya wa parokia yake.
Ukristo wa kipasionisti, tuseme nikisema kipasionisti, wapasionisti waliingia katika Kondoa mwaka gani pengine, na kama kwa kifupi zaidi unaweza kuelezea kazi walizozifanya?
Wapashonisi kimsingi walikuja, niseme toka mwanzoni, shirika hili lilianzishwa mwaka 1720 huko Italia. Baadaye wakaja huku Tanzania mwaka 1934. Walianzia eneo la Dodoma na walianzisha jimbo la Dodoma. Baadaye wakaenda Kondoa kwenye huyo miaka ya 1934, maeneo ya Kurio, maeneo ya Farkwa, Kondoa mjini, baadaye Haubi, alafu Itololo. Wako mapade wanaokumbukwa sana kama kina Padre Cipriani Chuma manake alikuwa anaonekana kwamba ni mara, kwa sababu aliwahi kudondoka chini ya mnara wa kanisa Kijenga, na kutoka hapo hilo jina likastawi mpaka baba alipokuja kufa mwaka 1985. Kwa hiyo Wapashonisi ni shirika linaloishi na kumhubiri Kristo msulubiwa, kwa maana kuonyesha mapendo ya Mungu aliyetupenda mpaka Yesu akatufia msalabani.
Na hivi sasa tumeona uimbaji wamefika hapa wanainjilisha wakifuata nyayo tuseme za wapasionisti. Wewe unatafakari, wametoka kijiji cha mbali Itololo mpaka hapa, lengo lakini kumtangaza Kristo kwa njia ya uimbaji. Pengine unawaambia nini watazamaji wa TBC?
Mimi kwa kweli labda mimi mtangazaji, mimi nipo hapa Mikocheni B na ninatoka kwa ajili ya shirika letu sehemu mbalimbali kwenda kuwaona kwenye nyumba zetu za kitawa huko Dodoma, Arusha, Tanga. Sio kwamba nipo huko Kondoa, lakini huwa nafika kwa sababu ni sehemu ya maeneo ya kazi zangu. Lakini hata hivyo, kwa unachokisema ni kweli, kuona waumini wetu wanaotoka maeneo ya kijijini kuja kumtangaza Kristo kwa njia ya kuimba huku mjini ni changamoto kubwa, na kwa kweli Inanikumbusha mbali kwamba watu wanaokwenda kutangaza Injili mijini sio kwamba ni wale wa mjini. Hata mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo walitoka kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayajulikani, huko Galilaya wakaenda Yerusalemu. Kwa hiyo ndivyo ninavyoona kwamba waumini waliotoka huko Kondoa kijijini Itololo wakaja mjini Dar es Salaam, kama vile wale mitume wa Yesu walivyotoka kule Nazareti, Galilaya, wakaenda Yerusalemu, wakaanza kutangaza neno la Mungu, baadaye Antiokia, baadaye Roma, na baadaye na habari zikaendelea duniani kote.
Mimi nakushukuru sana na nakutakia utume mwema katika kazi yako ya kumtumikia Mungu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji Makerubi, asante sana na kutakia kazi njema.
Asante sana.
Asante sana.
Haya mtazamaji, nilikuwa naongea na padre wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu Passionist.
Passion, shirika la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amenisaisha, shirika la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, Passionist Fathers.
Yes. Passionist Fathers.
Kwa kweli tunakushukuru sana mtazamaji, na kufikia hapo basi ndio nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha Kutoka Kanisani. Kama nilivyokutanabaisha, tumesali na Wakristo wa parokia Oysterbay iliyopo hapa jijini Dar es Salaam na waimbaji wa kwaya Familia Takatifu kutoka pa kijiji cha Itololo kule Kondoa ama jimbo jipya la Kondoa, wamefika Dar es Salaam, wanaizuru jiji la Dar es Salaam na wakiinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Hamisi Mwege. Tunakutakia baraka za Bwana na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akubariki kutoka juu mbinguni. Asante na kwaherini.